Karibu ndugu mtazamaji katika vipindi vyetu vya mwendelezo wa kuyachunguza maandiko. Somo lililopita lilikuwa linasema ya kwamba taabu, wakati wa taabu kuu sehemu ya kwanza. Leo tunajifunza wakati wa taabu kuu sehemu ya pili. Ni masomo ya mwendelezo. Haya masomo ni kwa ajili yako wewe na mimi, yakapate kutujenga na kutuepusha mbali na taratibu za kishetani, tukapate kumuona Mungu ili wote tuwe wana safari moja wa kuelekea mbinguni. Na kabla tujaanza, na tuombe. Tunakushukuru Baba kwa kuwa umependa tujifunze maneno yako matakatifu. Wakati huu wa kufungwa kwa historia ya ulimwengu, Roho wako na we Baba unapoendelea kuwapiga mihuri watu wako, usitusahau sisi ambao tunasikiliza maandiko ya matakatifu. Tupige mihuri Baba, tukapate kuwa watu wako kikweli kweli, tukapate kutengana na nguvu za mwovu za aina yoyote. Baba, mimi pamoja na msikilizaji wangu na mwangaliaji huyu tunajiweka wakfu mikononi mwako, ukapate kuwa pamoja nasi katika jina lako Yesu, amena. Sasa tutaenda kwa haraka kidogo. Tunasoma katika kitabu kimoja hivi kinaitwa Mnyama, Joka na Mwanamke. Unapopata kitabu kama hiki kinakusaidia sana kuyajua baadhi ya mambo. Lakini ndugu yangu wewe, wakikupa vitabu unapenda vitabu vya historia ya uongo, unapenda tamthilia za uongo, lakini watu wengi wa Mungu hawataki kusoma maandiko matakatifu. Na kama huwezi kusoma maandiko matakatifu, ni wakati mgumu sana utakaopitia katika maisha yako. Tuendelee na somo letu linaloitwa ya kwamba wakati wa taabu ya mwisho. Tunasoma katika kitabu cha Mnyama, Joka na Mwanamke, ni somo la 3 ukurasa wa 35 na kuendelea. Ndio tunaanza kusoma sasa. Sasa tumejiandaa kuangalia kilele cha udanganyifu kadri ya mamlaka ya mnyama inavyohusika. Tumekwisha jifunza tayari kuwa utawala huu ulikusudia kubuni uongo mwingi ili kupotosha idadi kubwa ya kweli kuu kuhusu Mungu. Ulikuwa ni mchanganyiko wa dhana za kipagani na mafundisho ya Kristo ndiyo uliyeunda shinikizo la machafuko linalojulikana mno kama Babeli kwenye maandiko matakatifu. Hapa tunachokuja kukiona kwamba zana ya hii tawala ni kwamba kuna watu wa Mungu kweli waliokuwa katika, yani kuna mafundisho ya Mungu na kuna mafundisho ya kipagani. Sasa Mungu, nuru haiwezi kuchangamana na giza, linabaki kuwa giza, kwa sababu huwezi kuchukua kwa Mungu kidogo na kwa shetani kidogo ili upate neno la Mungu. Ni kitu ambacho hakiwezekani ndugu yangu. Kinachokustahili neno la Mungu libaki katika safi na kweli, na neno la shetani libaki pembeni. Lakini tunamuona huu utawala na ili kanisa linakuja kuchanganya vitu viwili kwa pamoja, upagani na dini. Tuendelee. Zana za uongo zilizobuniwa zinaweza kuonyeshwa kama ifuatavyo. Badala ya neno la Mungu. Sasa namna walivyofanya wao mabadiliko, wanasema wanaboresha, lakini hayo ni mapokeo. Badala ya neno la Mungu kuna mapokeo. Badala ya Roho Mtakatifu kuna Papa ambaye ni mwakilishi wa Kristo duniani. Sasa badala ya kupokea Roho Mtakatifu atufundishe, wao wamempokea Papa, anajiita mwakilishi wa Yesu duniani, wakati ujumbe wa Yesu ulikuwa ni kwa kila. Ukisoma kitabu cha Yohana 17, alipokuwa akiwaweka wakfu wanafunzi wake, alisema siwaombei hawa tu, bali na wale watakaolisikia neno lao, yani neno lao, lakini likiwa limetoka kwa Mungu ambayo Yesu aliwaachia na kuliamini, wawe na umoja kama sisi tulivyo. Mungu hajamteua mtu mmoja kuwa kiongozi wa makundi yote, wala katika muktadha wa kusamehe dhambi. Tunaona kabisa kwamba wanasamehe dhambi ni makosa na ni dhambi mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo namna ya huu utawala na ili kanisa lilivyoweza kubadilisha mitiririko ya Mungu ndivyo ilivyo. Badala ya Roho Mtakatifu wamemweka Papa kuwa mbele. Badala ya maji, badala ya ubatizo wa kuzamishwa majini, kuna ubatizo wa kunyunyiza maji. Kristo alituonyesha ishara ya kubatizwa, alidumbukizwa ndani ya maji, wao wananyunyiza maji kichwani. Hii ni kinyume na taratibu za Mungu.
Badala ya ushirika wa meza ya Bwana, wao wanaita mkate na divai, hubadilika kuwa mwili na damu halisi ya Yesu. Badala ya sheria ya milele ya Mungu kuna sheria iliyobadilishwa. Badala ya zaka kuna kodi na malipo ya vitubio. Badala ya mauti kuna maisha yanayoambatana na mateso huko kuzimu. Badala ya muhuri wa Mungu kuna chapa ya mnyama. Kwa hiyo ukiangalia hivi vitu vyote viko kinyume kabisa na taratibu za Mungu. Kwa hiyo hili kanisa ni Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi, kwa mujibu wa Biblia. Hapo tunajihusisha sana sana na chapa ya mnyama. Hapa tunajihusisha sana sana na chapa ya mnyama. Katika Ufunuo 14 fungu la 9 hadi la 10 nasemaje? Tusome. Mtu awaye yoyote akimsujudu huyo mnyama na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake. Ili swala la uzima au mauti ni lazima. Ndiyo. Kwa hiyo hapa tunachokuja kukiona, tunaona kabisa katika muktadha wa kitabu cha Ufunuo 14 fungu la 9 hadi la 10, malaika anaonya mtu awaye yeyote asimsujudie huyo mnyama wala asipokee chapa katika kipaji cha nyuso yake, kwa sababu ni kinyume na taratibu za Mungu. Huyu mnyama ni mnyama pekee anayepingana na utawala wa kimungu. Sisi kama watoto wa Mungu hatuwezi kuunga mkono tawala za kipagani ya, na tutaendelea kulihubiri neno mpaka Masihi atakapokuja au atakapokubali ya kwamba tupumzike tukapate kuisubiri ile asubuhi njema. Kwanza kabisa tunagundua katika Biblia kuwa chapa mara zote inapingana na muhuri wa Mungu katika Ufunuo 7 fungu la 2 hadi la 3. Kwa hiyo kumbe chapa inapingana na muhuri wa Mungu. Tusome Ufunuo 7 fungu la 2 hadi la 3, anasema tunajifunza kuwa muhuri wa Mungu umewekwa kwenye kipaji cha uso kama vile ambavyo chapa ya mnyama huweka kwenye kipaji cha uso. Vitu hivi viwili vinaonekana moja kwa moja kutofautiana vinapolinganishwa na mwenzake. Vyote viwili hupokelewa kwenye kipaji cha uso. Chapa ni kwenye kipaji cha uso, muhuri wa Mungu pia ni kwenye kipaji cha uso, lakini vinatolewa na mamlaka mbili tofauti. Kuna mamlaka ya mnyama yenyewe inatoa chapa katika kipaji cha uso, lakini mamlaka ya Mungu yenyewe inatoa muhuri. Sasa tunajiuliza muhuri ni nini? Kama tukiweza kujibu swali hili litatusaidia kutambua chapa hiyo. Kwa hiyo tukiweza kujua muhuri ni nini, tutapata kuitambua pia hii chapa ni nini. Muhuri ni kitu fulani kinachohusiana na mambo ya kisheria. Nyaraka rasmi mara zote hupigwa muhuri wa mamlaka inayoongoza. Kila serikali ina muhuri wake unaowekwa kwenye nyaraka zake za kisheria. Lengo lake ni kuonyesha kuwa kuna mamlaka inayohusika na waraka huo. Ndiyo ilivyo hasa kwa sheria za nchi. Kila sheria mpya ina muhuri ili kuonyesha kuwa kuna utawala na mamlaka ya kuipa nguvu sheria hiyo. Kwa hiyo tunakwisha kuona kabisa hapa kwamba kila mamlaka, kila tawala ina mihuri, hata muhuri wa shule, muhuri wa polisi, muhuri wa mahakama, hata rais pia ana muhuri wake kuonyesha mamlaka ya hilo eneo husika. Zingatia kuwa kila muhuri una vitu vitatu. Lazima uwe na jina la mamlaka husika, wadhifa au cheo, na eneo analotawala. Mhubiri Muhuri wa rais wa Marekani wakati huo una maneno yafuatayo: Bill Clinton, rais wa Marekani. Muhuri unapowekwa kwenye sheria au nyaraka za kiofisi huonyesha kuwa mamlaka ya rais imeidhinisha tamko au azimio hilo. Kwa hiyo muhuri, kwa mfano kama tulivyoona hapa, kwa muhuri wa rais wa Marekani Bill Clinton, huo ni muhuri umekamilika. Kwa hiyo nyaraka yoyote itakayopitishwa imegongwa muhuri wa Bill Clinton, tunajua kabisa kwamba rais huyu wa taifa hili ameidhinisha, amekubaliana. Je, muhuri wa Mungu unahusiana na sheria yake ipi? Ikiwa ndivyo, ni kwa namna gani na wapi muhuri huo umewekwa? Sasa tunataka tuone muhuri wa Mungu. Achana na hii mihuri ya kiserikali, hii tumejaribu kutolea tu mifano. Tunataka Biblia ituonyeshe muhuri wa Mungu kuwakilisha mamlaka yake ya kiungu. Tutasoma katika kitabu cha Isaya 8 fungu la 16. Anasema, ufunge huo ushuhuda, ukatie muhuri sheria kati ya wanafunzi wangu. Kwa hiyo hii hututhibitisha kuwa muhuri unaohusiana na sheria ya kweli, sheria yake imeandikwa miongoni mwa wanafunzi wa Mungu. Lakini ni wapi hasa ambapo muhuri umewekwa kwa waaminifu? Jibu linapatikana katika Waebrania 10 fungu la 6. Inasema, hili ni agano nitakalo agana nao baada ya siku zile, anena Bwana, nitatia sheria yangu mioyoni mwao na katika nira zao nitaliandika. Narudia, hili ni agano nitakalo agana nao baada ya siku zile, anena Bwana. Bwana ndiye anasema ili agano ndiye ataagana na sisi katika siku zetu. Nitatia sheria yangu mioyoni mwao. Kwa hiyo mwanadamu yeyote ana sheria ya Mungu katika moyo wake, na katika nia zao nitaziandika. Kwa hiyo mwanadamu yoyote anatembea na sheria ya Mungu, ana muhuri wa Mungu. Muhuri wa Mungu ni sheria, taratibu za Mungu. Kwa hiyo hii huonyesha kuwa muhuri wa Bwana huwekwa juu ya wanafunzi, huandikwa katika nia zao au njia ya kielelezo katika vipaji vya nyuso zao. Tukisoma Mithali 7 fungu la 2 hadi la 3 inasema, huzishike amri zangu ukaishi, na sheria yangu kama mboni ya jicho lako. Zifunge katika vidole vyako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Kwa hiyo sheria ya Mungu ndiyo muhuri wa Mungu. Unaona, sheria hufuatwa kwa kutumia mikono na nia. Sheria hufuatwa kwa kutumia mikono na nia, hivyo huzungumzwa kana kwamba inawekwa kwenye mkono na kipaji cha uso. Kama ilivyo chapa, ndivyo ilivyo sheria. Tunahitaji kuchunguza katika sheria ya Mungu ili kuona ni sehemu gani hasa yenye muhuri. Sasa tunakuja kuona katika, tumeambiwa kwamba katika zile sheria ndiyo muhuri wa Mungu, lakini hususan tunataka tuingie kwa ndani kidogo katika zile sheria, zile amri 10. Tunapata tuone, je, katika hizi amri kihini ambacho Mungu ameweka kwamba ni muhuri wake ni upi? Lakini kwanza hebu tuchunguze kile kinachohusiana na uwezo na mamlaka ya Mungu. Rais hutumia mamlaka yake kutokana na wadhifa wake kama rais. Mungu ana mamlaka yake yanayotokana na wadhifa wake kama muumbaji wa ulimwengu. Hebu tuzingatie maneno yanayopatikana katika Yeremia 10:10 fungu la 12, 10 hadi 12. Anasema, bali Bwana ndiye Mungu wa kweli, ndiye Mungu aliye hai, mfalme wa milele. Mtawaambia hivi, miungu hiyo isiyofanya mbingu na nchi, hiyo itaangamia katika nchi, Nayo itatoweka chini ya mbingu. Ameumba dunia na uweza wake. Pia tutakapoangalia kitabu cha Zaburi 96 fungu la 5 anasema, maana miungu yote ya watu si kitu, lakini Bwana ndiye aliyezifanya mbingu. Ongeza fungu hili pamoja na mafungu hayo ya maandiko. Tukisoma katika kitabu cha Isaya 40 fungu 25 hadi 26 anasema, mtanifananisha na nani? Basi nipate kuwa sawa naye, asema yeye aliye mtakatifu. Inueni macho yenu juu mkaone ni nani aliyeziumba hizi. Kwa hiyo hapa ni Mungu anaonyesha mamlaka yake, namna anavyoweza kutawala katika hali ya uumbaji, katika hali ya vyote unavyoviona vimetokana na yeye mwenyewe. Tumeshawishika kwamba jambo kubwa zaidi linalotofautisha Mungu wa kweli ni uweza wake wa kuumba. Kwa hiyo miungu hii mingine ambayo wenzetu wanaweza kuiabudu na kufata, sijui kana kwamba wanaiamini kwa mifumo ipi, lakini tofauti yake ni kwamba Mungu wa mbinguni sifa yake kuu kutofautisha na hivi vimiungu vingine ni kwamba yeye ni muumbaji wa vitu vyote. Hata hivyo vimiungu vyenyewe vilitokana kwake, sema tu ni vimiungu ambavyo ni viasi, lakini right wangekaa katika cheni ya Mungu vyote vingekuwa ni vya kwake, ila kwa sababu wao wameamua kuhasi ni kinyume cha Mungu, na ndiyo maana nao wanajiita miungu. Lakini kuna alama au ukumbusho gani wa uumbaji wake? Tunaposoma katika kitabu cha Mwanzo 2 fungu la 2 hadi la 3 anasema, na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibarikia siku ya saba akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Sabato ni ukumbusho wa uwezo wa uumbaji ambao umtofautisha Mungu na miungu mingine ya uongo. Karibu katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya kuyachunguza maandiko. Kwa hiyo tunapoendelea na somo letu linaloitwa wakati wa taabu kuu, hatuwezi kuiona taabu isipokuwa tumemfunua mnyama. Ni lazima tumfunue mnyama, baadaye tutapata kuona ni kwa namna gani huyu mnyama alivyowatesa watu wa Mungu na atakavyokuja kuwatesa watu wa Mungu. Tuko katika kipindi cha kufungwa kwa historia ya ulimwengu. Uchaguzi na uamuzi ni wangu mimi na wewe. Ukiamua kuangamia, umeangamia milele, na ukiamua vyema utaishi milele. Mungu na akubariki. Na tunapoendelea katika vipindi hivi, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu ya Son of God TV Online. Itakusaidia pia katika kupata mafundisho mengi na mwendelezo wa masomo haya. Asante sana, Mungu akubariki. Usiwe katika lile kundi la yule mnyama au mwanamke wa uongo au mwanamke aliyeketi juu ya mnyama mwekundu, na tuwe yule bibi harusi safi ambaye yuko tayari kwa ajili ya mumewe. Na tuombe. Tunakushukuru Mungu kwa kuwa umependa tujifunze, na maneno haya machache tuliyojifunza katika kitabu chako cha Roho ya Unabii na yawe katika maisha yetu, na tukapate kuyatendea kazi katika siku zote za maisha yetu. Tunayo mengi ya kuomba katika maisha yetu Mungu, lakini tunakaa kimya tukiamini Roho wako ndiye mwalimu atakayetuongoza hata siku tutakayokulaki mawinguni Baba, nasi tunategemea kukulaki kweli, katika jina lako Yesu Kristo Mwokozi wetu, amina. Asante sana na karibu katika vipindi vingine. Amani ya Bwana iwe pamoja nawe.